Kristo mtu mzima atajitahidi kuwa hodari. Haleluya! Atajitahidi kuwa shujaa, atajitahidi kuwa na nguvu ili aweze kupambana na wanaomshambulia. Upendo usipopenda, atake zinakuwaka za kila aina muulimwengu wa roho, iwe usiku, iwe mchana, iwe kwenye kazi. Mishale ya kichawi, mseto wa kichawi unaruka masaa 24. Na Mungu akamwambia Yeremia kwamba wale walionitumikia, wale ambao wamekwisha kukomaa, kuna ahadi kwa ajili ya maisha yao. Haleluya! Akawaambia kwamba kila mtu akishakuwa mtu mzima, kila silaha itakayoinuka kwa ajili yake haitafanyikiwa. Sababu gani haitafanyikiwa? Returu inakuwaka. Haleluya! Ukisukuma mshale mwingine anairudisha, inakuwa nil et sans effet. Tena akasema kila ulimi utakao kukunenea mabaya, sio mwingine ndio atakondane ile maneno mabaya alikusemea, ni we mwenyewe ndio utaikondane ili sikuwe na impact katika maisha yako. Unajua kuna watu wengi wanaua kwa mdomo tu, kwa maneno tu, wengine wanaloga kwa maneno tu, wengine walishakamaliza wenzao kwa maneno. Hata wale wawangaji ni maneno ndio wanasemaka tu, maneno ya kukuharibia nini maisha, sababu anajua katika ulimi kuko uwezo wa kuumba, ndani ya ulimi muko nguvu fulani, ndio maana wanatumikishaka masemi. Na Mungu akajua kwamba kuna watu wengi wanasemaka mabaya kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ndio akamwambia mkikomaa, kama unakuwa hodari, utakuwa na uwezo wa kuhukumu kila maneno mabaya wanasemaka kwa ajili ya maisha yako. Me kama hauko hodari, kama uko mtoto mdogo, mtoto mdogo yeye bana kwaka bana muangia, bana muchezea kila ke banapenda, bana mufanyia kila yeko unacheka tu. Unaweza na mtoto banamtukana, ona mtoto na lukichwa saa duru, yeye anacheka tu. Orele maneno ya kuambia mtu iko duru iko na impact sana katika ulimwengu wa roho. Kesho ile maneno yakivaa mwili na mtu anakuwa tu duruduru tu, na kuzaliwa kuwa duru, isipokuwa ni maneno waliosema kwa ajili yake. Ndio maana kama mtu alishakomaa anatoka muhali ya bubebe, ya kuchekea kila neno, ya kufurahia kila kitu, anakuwa hodari. Baki munenea maneno mabaya, dawa ya moto ni nini? Ni moto. Kama anakusemea mabaya katika ulimwengu wa roho, na utatumia tena ingine maneno ya kwenda kukondane ile maneno mabaya waliokusemea. Haleluya! Sasa sisi vita vyetu si vya mdomo kupambana. Ama unajua fulani ananuu yake jina lako, anakusemea mabaya, ama ulishakuwa hodari uko mkubwa na unasimama katika chumba chako usiku, unasimama unaanza kukondane ile maneno yote walioyasema, ili yasivae mwili katika maisha yako. Hata olewaka, ukisema nasema vile, hata olewaka, usikubalie tu ile maneno na ufurahie ucheke. Ujue kwamba tuko na urithi. Biblia inatuambia yote watakayoyanena mabaya kwa ajili yetu tutayahukumu na haitafanyikiwa tena. Mtoto mdogo hawezi jua ile. Ile ni urithi ambao Mungu alipatia watumishi wake. Kwa hiyo nilipenda nikuambia kwamba utoke mubutoto buchanga. Kama mtu anabakilia kukua bebe, hawezi kuwa na ushujaa, hawezi kuwa na uhodari. Mungu anamwambia Yoshua, kwa sababu nimekuchagua wewe, ndiyo utakayetoa wana wa Misri, wana wa Israeli katika hii utumwa kwenye Musa alikuachia, wewe ndio utawaendelesha msafari mpaka kufika ku terre promise. Neno moja Mungu akamwambia nini? Mule mu Yoshua sura yake ya kwanza na mstari wake wa 6, msomaji atusome pale, Josué chapitre 1er verset 6.
Yoshua 1:6 yake. 6 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Amen.
Amen. Mfrançais na asema pale, tusikie ile hodari ni nini?
Fortifie-toi
Fortifie-toi. Unapata kujifortifie na unajipatia juhudi mingi.
et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que je jurai à leur père et de leur donner. Amen.
Amen. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Acha nikwambie mtoto wa Mungu uliye mahali hapa, si kwa bure ndio maana Mungu alikutoa kwenye ulikuwaka. Kama Mungu alikutoa mu maisha ya zamani, Mungu akakupatia neema ya kumwamini Kristo na kuokoka, usifikiria kwamba ni jambo la bure bure tu. Ni wewe ndio Mungu aliona utakuwa porte d'entrée ya benediction mu jamaa yako. Haleluya. Ni wewe ndio utakuwa porte d'entrée ya mariage mu jamaa yenu. Ni wewe ndio utakuwa wa kwanza kununua gari, c'est possible. Haleluya. Ni wewe ndio utakuwa wa kwanza kupanda ndege. Ni wewe ndio utafanya nini? Utapasua njia. Sasa kwa hiyo kama unajua hivyo, usijikamate tu kama mtoto mchanga. Ujue ya kwamba unapaswa kujifortifie. Maana mkitabu cha Mathayo sura yake ya 11 na mstari wa 12 Biblia inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye wako hodari, na wenye wako na uhodari ndio watateka kila kitu kenye kiko katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama mtu haiko tena bebe, atajitahidi kujifortifie kila siku katika Bwana, katika maombi, katika kila jambo, maana Mungu alikuita ili upate kuwa shujaa na kesho jamaa yako iprofite kwa ile wokovu ambao Mungu alikupatia. Mungu anamwambia Yoshua, usijikamate tena rejareja. Ulishakuwa mtu mzima, ulishakomala, na ndio maana unataka kuremplace nani? Musa kumission yenye nilimpatia. Musa hatafika ku destination, lakini wewe nimekuchagua, maana mimi naona unakuwa na maturite, na mimi naona unakuwa umeshakomaa akili, unawajibika sasa kuwa hodari ili upate kufikisha hao watu ku terre promise. Mwenye iko hodari hawezi pambana na Waamaleki. Mwenye iko hodari hawezi pambana na vikwazo vya moyo safari. Lakini kama mtu iko shujaa, ama iko hodari, anajua kwamba mimi njo Mungu anachagua mwa hii societe, mimi njo Mungu anachagua ili nilete harmoni ndani ya kanisa. Kwa hiyo inahitajika nifunge sentire, niwe hodari na moyo wa ushujaa. Hawezi kukuita tu hero, shujaa hivi hivi, hapana. Ni hodari yenye uko nayo, nguvu yenye uko nayo, juhudi na bidii yenye uko nayo ndio tatuma wanakuita shujaa. Na lazima Wakristo wawe mashujaa, wakisimama mbele ya mapepo wanahakikisha wako na pambana, hawapige ngumi muhewa. Haleluya, haleluya. Mkristo aliye hodari hawezi kuwa intimide na kila mchawi. Alo, Mkristo mwenye ko hodari hawezi kuwa intimide na kila profeti ama na kila profesi. Mtu anaweza leta profesi hapa, anakuambia mimi naona utakufa kesho. Na Mkristo aliye hodari ile itamwogopesha, atasimama imara, atasema kila neno ikifunuliwa, maanake Mungu anapenda tufanye nini? Tuikondane. Hapo hapo mwenye hodari anaanza kukondana ile maneno balisema, hapo hapo anaanza kukataa, anasema nakataa mauti ya ghafla, nakataa magonjwa ya ghafla, nakataa useliba. Unakataa ile maneno yenye balikuletee. Me mpumbafu mchanga anasema yote baba. Ni baba gani? Sema yote Bwana. Mtu hodari anakuwaka anachunguza kila neno, haitikake ovyo ovyo. Batakwambia inaweza kuwa ni kweli, Ile unabii natoka, na ujue objectif ya kuleta ule unabii, objectif ni gani? Sio ya kukuvunja moyo, ni ya kukupatia courage ili upate kupambana na ile mlima yenye mbele yako ipate kuondoka. Lakini watoto wa Mungu wanashindwa kujifortifie katika Mungu aliyemwamini, waenda kujifortifie kwa wanadamu, wengine wajifortifie mupombe, wengine wanajitia nguvu, wako hodari mu mambo kaza wa kaza. Lakini Biblia inakwambia ila mtoto wa Mungu lazima ajitie nguvu katika Bwana. Uwe hodari. Mtu mwenye hodari, wachawi wakimuona wanasema hii ni moto wa kuotea mbali. Mtu mwenye hodari, mapepo zikimuona, muko mnapita njia moja, zitakukamata wewe, lakini hazitakamata mwingine mwenye muko naye. Sasa yeye yuko hodari, akisimama na kemea pepo na pepo inakimbia. Kila mtu hata kemea magonjwa, wala hata nyoshea wagonjwa mikono, wala hata kemea pepo, isipokuwa mwenye ko shujaa, mwenye ko hodari. Ijapokuwa sote tumeagizwa, si kwa jina langu mtatosha pepo, nyinyi mtaondoa ile magonjwa. Haleluya! Mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na wale wagonjwa watafanya nini? Watapokea uponyaji. Sio habari ya kila mtu mwenye hana ushujaa. Lazima mwana wa Mungu mwenye yuko hapa. Ama Yesu alisema kazi nilizozifanya na ninyi mtazifanya tena zaidi kuliko nilizozifanya, kwa sababu mimi ninafanya nini? Ninaondoka. Mwana wa Mungu uko hapa, prends courage, ujifortifie, ujitie nguvu katika Bwana, sababu kwenye misi itakuwa utakuwa we peke na utakumbana na jaribu. Haleluya! Kwenye Bwana yako hatakuwa, utakumbana na jaribu we mwenyewe. Kwenye wachungaji hawatakuwa. Unapokumbana na ile jaribu, usingoye kupiga kelele, kulalamika sa mtoto mdogo, lakini simama, kamata silaha. Maana Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kupambana katika siku zigumu zinapojitokeza katika maisha yenu. Kama uko hodari, hautakuwa kalialia. Mtoto mdogo kakofi kadogo analia, mtoto mdogo anakwazika, mtoto mdogo anavunjika moyo, hana nguvu. Lakini kama ulishakuwa mtu mkubwa, jaribu linapojitokeza, simama imara, useme tulipewa jina linalopita majina yote, ambalo walisema wa jina hilo mapepo itatimuka, wa jina lake magonjwa itakimbia, wa jina lake tutasimama imara na tutasonga mbele. Mtoto mdogo anakuwaka na uwezo na mamlaka, lakini hataitumia. Kinakenda tu ana baba baba mama, no. Na wewe simama imara, sababu tuko na ahadi moja sisi sote. Haiko kwa bure. Yesu alisema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ilikuwa ni objectif ya kutuambia kwamba tuliyemwamini alishinda shetani, alishinda dunia, nasi tukiwa hodari tutapambana na tutakuwa washindi. Haleluya! Kuna jaribu nyingine hautaikimbia, lakini utapambana nayo mpaka ifanye nini? Mpaka itoke. Kukimbia jaribu sio kusema kama jaribu inaisha. Unaweza kimbia mapepo hapa, pepo haina mwili, waliikimbilia Bulaya itakufuata kule tu. Haleluya! Pepo inaweza toka hapa na inaenda Bulaya, ni pepo inakufuata kule, lakini kama uko hodari, inapofika inakutana wewe ni moto wa kuotea mbali. Ukisema toka pepo kwa jina la Yesu, na inatoka. Jambo lingine, kama mtu anakomaa, Mkristo akikomaa, anatoka muuchanga wa kiroho, anatoka muuchanga wa imani, atakuwa na confiance na baba yake. Haleluya! Atakuwa na confiance, yani atakuwa na uaminifu, atamwaminia nani? Baba yake. Atajua kwamba baba iko na kila kitu.
Baba iko na nguvu. Lakini utakutana Wakristo ambao tayari ni watoto wa Mungu, hawana confiance na baba yao Mungu. Mnajua vile kama watoto wengi hawana confiance na baba yao. Shida kidogo ndio tunajua yako huyu ni bebe. Haleluya. Shida kidogo ana desespere, anaona kwamba Mungu hawezi tena lolote lile. Mtamuona kwa midomo anaamini, lakini hana confiance. Na mambo mawili ambao mtoto wa Mungu anapaswa kutumika nao kama kuisha kukomaa: imani inatembea pamoja na uaminifu mbele za Mungu. Ukiamini ya kwamba Mungu anaweza, ukiamini ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiamini ya kwamba utaingia mbinguni, ukiamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu, ukuwe na confiance na yule uliyemwamini. Sababu saa hii unaweza muomba kitu hayakujibia hiyo saa. Si kusema kwamba anakusahau, hapana. Si kusema kwamba hana venye atakupatia, hapana. Unaweza omba uponyaji saa hii, Mungu hapendi kukuponya ile saa. Usifikiri ya kwamba hana uwezo, usifikiri kwamba hakuone. Tusiwe kama vile wana wa Israeli walikuwa. Ukiangalia mkitabu cha Kutoka mstari wake wa 32 na mstari sura ya 32 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8, wana wa Israeli wanatoka Misri kwa uwezo mkubwa wa Mungu. Waliona jinsi Mungu aliharibu Farao na jeshi lake mubahari ya Shamu. Waliona matendo makubwa ya Mungu, wakasafiri wakavuka bahari ya Shamu kama nchi kavu. Haleluya! Ile yote Mungu alipenda kuonyesha kwamba iko Mungu upande wao na anaweza kila kitu. Mungu alikuepusha na mambo mengi jana, juzi, mwaka jana. Uliona mkono wa Mungu na ukashuhudia, ukasema hakuna Mungu kama na yeye. Lakini saa leo unaona unapungukiwa na kitu fulani. Je, unaimbake ile wimbo liimbake ile siku, wala unakuwa kuna laumu Mungu, wala unaonaka kama Mungu hawezi tena, confiance inaisha. Sikiliza nikwambie, Israeli wakamwambia Haruni, tufanyizie ndama yenye itakuwa mbele yetu, yenye sisi tutaiabudu, sababu hatujue kenye kinapata ule Musa mwenye alitutoa huko Misri. Acha nikwambie mtoto wa Mungu, magumu ya siku moja, taabu ya siku moja isikufanye unatosha confiance kwa Mungu mwenye aliwahi kukutendea mambo makubwa. Soka pale tunaelewana zaidi. Magumu ya mwezi moja, maisha yenye uko naishi leo, lazima ukuwe na reference katika maisha yako ya kwamba Mungu aliwahi kutenda wakati fulani, na hiyo wakati tena atafanya nini? Atatenda. Hata kama magumu inafika, hata kama shida iko, niko na confiance na nani? Na Mungu wangu. Wakristo leo wanakuwa watu wa kuvunjika moyo haraka sana, na wanabadilisha direction, kama vile wana wa Israeli walibadilisha mpaka wakaanza kuabudu nini? Sanamu. Imaginez-vous, watu waliona mkono wa Mungu jinsi aliwavusha bahari ya Shamu, mais juu tu ya absence ya kiongozi kwa siku chache tu, mnaanza kama hamuna Mungu. Haleluya! Wanaona kama Mungu haiko tena miongoni mwao, mpaka wanapenda waone Mungu mwenye wataona kwa macho yao. Wanakubali bapige magoti mbele ya sanamu, baitolee sadaka. Tena sikiliza, Haruni aliwaambiaka Mungu mwenda batengenezea ni mwenyewe kumwili yenu, semulete mabiju, Mulete mabracelet zenu za dhahabu za mlitosha kule. Biblia inasema njo balitengeneza kamo ile ndama juu ya kukosa confiance mbele za Mungu, wakaanza piga magoti mbele. Nini njo natumako unatosha confiance kwa Mungu? Sikiliza mwenzako anasema hakuna chochote ambacho kinaweza kumtenga na upendo wa Mungu. Soma tena pale kwa Filipi, Philippiens 4, 12 à 13.
4 yake 12 13 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Najua kuziliwa
Najua kuziliwa tena najua kufanyikiwa.
yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Ya njaa.
13 Naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Aseme mimi nilijua kuishi wakati wa kushiba na wakati wa kuona njaa, nilibakia na confiance kwa nani? Kwa yule niliyemwamini. Mimi najua sasa, nilifundishwa kujua kumtumikia Mungu wakati wa kila hali, sio ku wakati wa raha ndio utakuwa na confiance kwa Mungu, wakati wowote ule. Paulo anasema na ninayaweza mambo yote, ya kuwa katika kuwa na vingi na ya kuwa katika upungufu, na yaweza mambo yote katika nani? Katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Ase ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mpendwa, maisha ya Kikristo ni maisha ya kiroho. Mtazamo wa kiroho tofauti na mtazamo wa watu wa kimwili. Mtu mwenye haiko wa kiroho njo anakuambiaka sitaingia muibada leo juu sina kiatu, juu sina nguo. Ile kuikala kunyumba njo kutafanya upate sasa ile nguo. Haleluya. Mtu akikomaa kiroho yuko na confiance na Mungu, hakwake na masababu, na havunjikake moyo na kila neno, na havunjikake moyo na kila mtu. Sa anajua nani niliyeamini, nani nayemtumikia. Lakini mtu angali mchanga mwenye hana confiance na Mungu, na kuimba tu inaweza tuma anavunjika moyo. Sumu suma simkemee mkanisa sasa. Or Biblia inasema mwenye mimi napenda njo mimi namkemeaka kusudi arudilie Mungu. Ase mtoto mwenye mimi napenda nakuwa namkomoa na mkemea kusudi asibakie mu desordre yenye iko nao. Sa mtoto mchanga mwenye hajakamilika, wanapomuonya mu desordre zenye ziko amo, anavunjika moyo. Na mimi naviacha, uache tu. Unaviachia na ukiviacha wengine wanabinafsi. Haleluya. Mungu ninawambia kuna watu wengi wenye wanamuhitaji na wanamtumikia. Ukidefaire wewe huko hata toni moya ya maji muosea. Acha fiere mu maisha ya Kikristo. Haleluya. Acha maringo mu maisha ya kiroho. Unajua mamilioni na mamilioni ya watu wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu. Unajua mamilioni ya watu wenye wako na confiance na Mungu. Ayubu akasema hata kama kila kitu kinaisha, mimi niko na confiance na nani? Na Mungu. Ase mtetezi wangu kwa dakika ya mwisho atasimama na ataintervenir. We nini nakwenda kuvunja moyo? Hawakukia kuniangalia juu nilifisha. Ehe, si mwanadamu ule. Uliamini mwanadamu? Hakuna mwanaweza kukufariji zaidi ya Mungu mwenyewe anakujua kuliko mimi, na hakuna mwanaweza kukusaidia zaidi ya Mungu mwenyewe anazidia watu wote. Ndio maana ukikomaa usivunjike moyo na maneno ya kila mtu. Sababu mwanadamu yuko na udhaifu wake. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu anakosa confiance kwa Kwa mwenzake mwanadamu ndio ataitia kwa Mungu. Sasa hauyonaka mtu mwenye una intervenir kwa ajili ya maisha yake, rafiki yako una intervenir muka fulani, unaweza mtosha hata mu prison, unaweza faa gharama kwa ajili yake, unaweza faa mafungo kuna mwombea, lakini sababu ni mwanadamu hana confiance na wewe. Utakutana atapatia mtu mwenye anamsaidia leo, anamsaidia 100 francs, mais anaima confiance mwanamsaidiaka $100. Amevionaka mumakanisa njo siseme sasa, mtu mwanakufundishaka miaka na miaka na iko na souci na wewe, hauna naye confiance, lakini uko na confiance na nabii wa uongo, si ndio vile mtu alikutabiria? Hakuna matabiri zaidi ya neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Na utakutana vingine wenda kumurongo. Leo ni siku ya kipindi cha ufunuo. Nini batakufunulia unasahau? Unasahau kama uko mwenye dhambi, sutubu tu na utapona.